Yatawapumbaza huko gizani wasifanye hivyo wanavyotaka kuvifanya. Na ndiyo maana nasisitiza ndugu zangu viongozi wa dini wote, kwa umoja wenu, endeleeni kuliweka taifa hili katika maombi, ili sisi pamoja na serikali na watendaji wengine wote tuendelee kusimamia misingi ya uadilifu na upendo wa kweli wa Mungu katika kulitumikia taifa hili. Taifa hili ni tajiri, lina changamoto nyingi, na changamoto ni lazima tuzitatue sasa. Tusipozitatua katika awamu ya tano, hazitatatuliwa maishani. Ninawaambia ukweli, kama kuna changamoto zilizobaki tusipozitatua katika awamu hii, sina uhakika kama atakayekuja atazitatua, kwa sababu katika kutatua una fesi magumu mengi, ni mengi mno, huwezi ukayataja yote, ni magumu, na ndiyo maana inahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu pekee kutekeleza. Nimewaeleza nilipoingia tu madarakani, mtendaji mkuu wa TCRA nilimsimamisha Dr. Simba pamoja na wengine, nikawatoa kabisa hapa. Lawama zilikuwepo, mtu umemtoa, lakini mafanikio haya ya bilioni 93 hata senti 5 siwezi nikapewa, zinaenda kwa Watanzania, na hiyo ndiyo huduma kwa wananchi. Mtendaji mkuu huyo ametishwa sana, na kuna mama mmoja hapa ni mkurugenzi, ametishwa sana, akawa anaandikiwa barua kwamba ni Chadema. Nikamwambia mimi hata akiwa Chadema awe CUF awe CCM, provided anafanya kazi yake hapa, mama wewe chapa kazi. Tunataka Watanzania wanaochapa kazi bila kujali itikadi ya vyama vyetu. Sisi sote ni Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Na nataka niwaambie, wapo pia CCM ambao ni majizi kweli. Wapo. Na kila siku anavaa nguo ya kijani, lakini ni mwizi kuliko hata wa Chadema au wa CUF. Wizi hauna dini. Wachungaji hawa wanatufundisha neno la Mungu kila siku, wanahubiri mpaka wengine wanalia. Lakini unalikuta jizi limebonyea tu kidogo, linakwenda linatoa sadaka na linaondoka kimya kimya. Kwenye serikali ni mchanganyiko huo huo. Lakini ninafahamu wazi kwamba maadili ya chama chetu cha Mapinduzi yanapinga vitu hivi. Na ndiyo maana kupitia Chama cha Mapinduzi na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tunatekeleza ilani ya uchaguzi kikamilifu, na ndiyo maana nasema hadharani hapa, CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema haya, Mungu ubariki mfumo huu wa TTMS. Mungu ibariki Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu wabariki wote waliohudhuria hapa. Asanteni sana kwa kunialika.